Ndugu zangu Waislamu, siku ya Ijumaa ni siku ya mkusanyiko wa Waislamu kukutana pahali pamoja, kukumbushana na kupeana nasaha na mengi ambayo tuelezeana, si kufundishana, bali ni kukumbushana, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kumbusha. Hakika ule ukumbusho ambao utakuwa unakumbusha wenzako huenda kwa hakika ukanufaisha wale walio na imani. Kwa hiyo mtu anayekumbushwa huwa hafundishwi. Ama maudhui ya leo insha Allahu Taala tutazungumzia juu ya wakati. Katika Uislamu kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekielezea na faida zake, na Qur'anul Karim haikuacha kitu ila imekizungumzia kwa ufasaha na kwa uwazi zaidi. Kilugha waweza kuambiwa wakati, ukaona kwamba neno lenyewe ni dogo, tumelizoea, halina uzito, lakini kihakika ni kinyume cha mawazo yetu. Hakuna kitu ambacho kina thamani katika mwanadamu kama wakati, na hakuna zawadi kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu kama wakati. Wakati ni nini? Na wakati ni kitu ambacho kwamba anaingia mwanadamu yoyote, awe ni Muislamu si Muislamu. Lakini sisi kama Waislamu, wakati unazungumziwa vipi katika Uislamu na umuhimu wa wakati ni upi katika Uislamu? Kwa sababu chochote ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia huwa kina umuhimu mkubwa, isipokuwa sisi hatutaki kujua umuhimu wake. Na huu wakati ndio unaweza kupelekea peponi au kuingiza motoni. Sasa wakati ni nini? Kuna baadhi ya wenye kuelezea wanasema kwa tafsiri fupi kwamba wakati ni kipande katika zama za maisha, kuanzia pale mwanadamu anatoka katika tumbo la mamake anaingia katika ulimwengu huu, huwa ameanza wakati. Na wakati umegawanywa vigawanyo viwili. Kuna wakati ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuhesabu, manake kwenye kile kitabu hisabu yako haingii. Kisha pili, kuna wakati ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kukuhesabia wakati wako. Alhasil, tukichukua zote mbili, ule wakati wa kwanza kutoka katika tumbo la mamako na huu wa pili baada ya wewe kubaleghe, zote mbili zina umuhimu mkubwa sana katika maisha ya Muislamu. Na ukiangalia ndugu yangu Muislamu, huu wakati ndiyo zawadi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia mwanadamu ya kiuhakika, ambayo akiweza kuitumia vizuri zawadi hii, basi itampelekea pahali pazuri, na endapo zawadi hii akaitumia visivyo, atakuja kujuta wakati ambao kwamba majuto hayafai. Ndio yule mmoja akasema, alwaqtu alladhi yamdi la yaudu abada wa innama alwaqtu yamdi ila alabad, hakika huu wakati ambao unapita, yamdi ila alabad, hakika huu wakati ambao unapita la yaudu abadan, hauwezi kurudi katika maisha yako milele baada ya kuwa umeshapita. Wa innama yamdi ila alabad, na unapopita huu wakati kule unapokwenda ndio umekwenda maisha na maisha na maisha, haurudi tena nyuma. Kwa hiyo wewe ambaye umepitwa na wakati, na tukisema wakati mpaka sekunde imeingia ndani, basi utakuja kujuta siku ya Kiyama.
Yule mmoja akasema, fama min sa'atin tamurru ala ibn adama illa nadima alaiha yawm al-qiyama, hakuna lisali moja ambalo mwanadamu litampitia katika maisha yake ya ulimwengu akawa na nafasi ya kufanya matendo mazuri, akawa na nafasi ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa na nafasi ya kufanya mema, lakini akapoteza wakati, basi illa nadima alaiha yawm al-qiyama, isipokuwa siku ya Kiyama atakwenda kuijutia ile saa moja ambayo ilipita ndani yake hakuifanyia kheri. Ndio utakuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuelezea katika hadithi yake asema, la tazulu qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an arba'i khisal. La tazulu qadama abdin, hazitonyanyuka nyayo za mwanadamu yoyote yawma alqiyamati, siku ya Kiyama, hatta yusala an arba'i khisal, mpaka aulizwe mambo sampuli nne. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akataja akasema, jambo la kwanza, an umrihi fima afnahu, ataulizwa kuhusu umri wake ameumaliza vipi katika maisha ya dunia. Wa an malihi, na ataulizwa kuhusiana na mali yake, min aina iktasabahu, ameichuma kutokea wapi, wa fima anfaqahu, na ameitumia tumia vipi. La tatu, wa an ilmihi madha amila bihi, elimu yake ambayo aliisoma katika dunia ameifanyia kazi gani? Na la mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wa an jasadihi fima ablah, na ule mwili wake ambao alikuwa akiupenda duniani ameumaliza maliza vipi nguvu zake. Na hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imeoana na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi, kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na umuhimu wa wakati. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, inna salata kanat 'ala almu'minina kitaban mawquta. Mahalu shahid ambao tunataka katika aya hii sio sala, ni wakati. Inna salata kanat 'ala almu'minina kitaban mawquta. Sasa hii mawqut imekuja kwa ismu maf'ul, jina la chenye kufanyiwa. Ukileta kwa fiili inakuwa wakata, ameweka wakati, yakitu imeweka wakati, qit weka wakati. Sasa mawquta, kitu kimewekewa wakati, nani aloweka? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweka wakati katika swala? Kwa sababu wakati ni jambo muhimu ambalo linadhibiti maisha ya mwanadamu. Bila kuwekea wakati utafanya mambo ndivyo sivyo, na ukavusha swala ambayo imewekwa kwa wakati wake, ukaswali wakati ambao sio, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala una hukumu. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuwekea wakati katika swala? Ni umuhimu kwamba wakati ni jambo muhimu sana, na sio swala peke yake. Ukiangalia ibada nyingi kubwa, ukiangalia zaka ina wakati maalum, ukiangalia hija ina wakati maalum. Zote hizi ni mawqut, zimewekewa wakati maalum. Sasa mimi na wewe tumewekewa wakati ambao ni kuanza kutoka katika tumbo la mama zetu, ndio wakati wetu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kutuwekea, na mwisho wake ni kuondoka katika hii dunia, na hakuna mtu anajua siku gani ataondoka katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameficha. Ndio yule mmoja katika mashaikh kaulizwa, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaficha mauti? Akajibu akasema, kwa sababu sisi wanadamu daima ni maiti. Kwa hiyo alo maiti haelezei mauti kwa sababu ishamkuta. Kivipi? Maanake mwanadamu daima yataka ufikirie unapokwenda. Kabla hujakuja katika ulimwengu ulikuwa haupo, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuleta.
Kisha akakufichia wakati ambao utakuja kuondoka, na huu wakati ndio wewe uutumie, hujui ni lini. Turudi katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema, la tazulu qadama abdin, haitanyanyuka nyayo ya mja yoyote yule yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Na katika wanazuoni wa lugha ya Kiarabu wanasema kwamba la zipo sampuli tano. Inaweza kuja katika sentensi la ikawa si maana kukataza, inaweza kuja imekuja la lakini kwa maana ya kupinga. Sasa la hii si ya kukataa. Mfano unaposema la ilaha illa Allah, la ilaha kupinga na umekataa, kisha la tazula umekana kwamba nyayo watu watatembea kweli, lakini hakuna nyayo ambayo itasubutu kuinuka mpaka imalize hukumu ya maswali manne. Hakuna unyayo ambayo utaweza kuinuka siku Kiyama mpaka umalize hukumu ya maswali manne, kwa maana ya kwamba atakayefufuliwa kutoka katika kaburi lake hakuna hatua ambayo ataipiga ila baada intihai masala, ila baada ya kumalizika maswali ambayo amewekewa. Na kila mmoja atakuja kuulizwa, kwa nini waulizwa? Swali liko hapa, la yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Mwenyezi Mungu anachokifanya haulizwi, lakini wanadamu wataulizwa. Sasa kwa nini swali liko hapo? Kwa nini mwanadamu aulizwe? Kwa sababu mwanadamu alichukua amana alipokuwa anakuja katika ulimwengu huu, na mtu anapokupa majukumu ana haki ya kukuuliza katika yale majukumu ambayo amekupa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema jambo la kwanza, an umrihi fima afna, umri wake amemaliza vipi? Nani aliotupa umri? Subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ana haki ya kukuuliza umri wako wewe ulimaliza vipi. Na tukija katika neno umri, ni kitu ambacho kimeishi katika muda ambao ni maalum. Huo umekaa miaka 10, umekaa miaka 20, umekaa miaka 30, una umri. Sasa huo umri unaoishi huo, hata kama ni miaka 5, utakuja kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni hakika atakuja kukuuliza. Alikupa ni amana ya wakati. Sasa katika maisha yako wewe fikiria, una miaka 30 kuanzia pale ulipobaligha akili, yale matendo ambayo ulikuwa unayafanya na kuna zile fawaid ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufaradhia, ni ngapi ulizifanya kuanzia pale ambapo akili ulibaligha akili, unajijua mwenyewe. Na kuna mambo mengi na mengi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikataza baada ya kubaligha akili, ni yapi ambayo uliyaparamia baada ya kukatazwa katika huu umri wako? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza. Na siku ya Kiyama huna nafasi ya kusema urongo. Kisha pili, wa an malihi min aina iktasaba, atakuja kuulizwa kuhusiana na mali yake ameichuma kupitia njia gani. Na ndugu zangu Waislamu, hapa tufahamiane, mali si mpaka mtu awe na majumba, awe na magari, awe na pesa kwenye akaunti. Hapana. Katika mafuhumu ya mali ni kile ambacho unakimiliki katika mkono wako, hata kama ni shilingi moja ni mali yako. Na kila mmoja katika dunia amepewa mali, isipokuwa daraja za kumiliki watu wanatofautiana. Hakuna ambaye kwamba hajapewa mali. Kile kiatu chako ambacho umekishona viraka 10 ndiyo mali yako. Sasa kile kiatu wewe ulikitoa wapi? Ulikichuma vipi? Na hapa ndio kuna kazi kubwa, ndugu zangu Waislamu. Unapopoteza wakati wako kuchuma mali, unafurahi akaunti yako kila siku unajaza. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuuliza shilingi baada ya shilingi. Na katika hii wa an malihi fima min aina kasabahu wa fima anfaqahu, wanazuoni wasema hapa katika kifungu hiki watu wamegawanyika sampuli ngapi? Sampuli tatu. Sampuli ya kwanza ni mtu ambaye mali yake ameichuma kwa njia Na akaitumia katika njia ya sawa, huyu amesalimika, hana swala. Sampuli ya pili, amechuma mali yake kwa njia ya sawa, lakini namna alivyoitumia alikosea njia. Katika kuchuma hataulizwa, ataulizwa katika kutumia, ulitumia vipi? Kisha watatu, hajali yeye akwambia shekhe watu wakusanya nyingi kila kukicha haramu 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 mpaka lini haramu? Watu endelea nyingi pewa haramu, hajali, anajaza. Huyu ana matatizo makubwa sana siku ya Kiyama. Kwa hiyo mali yake mwanadamu alipoichuma ameichuma vipi? Na katika mali yako wewe hata ukawa na milioni 1 ya halali ikawa ndani kuna shilingi 1, utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu adui ni mwadilifu. Ile ambayo imeingia katika mali yako si haki yako, ni haki ya mtu. Kwa nini ilichukua haki ya mtu? Huyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haangalii wingi wa halali ya mali yako, kwamba mali yako nyingi ni halali, hii moja haidhuru. La hasha kalla. Wa an malihi min aina iktasabahu, mali yake ameichuma kivipi vipi, wa fima anfaqahu, na ameitumia kwa njia gani? Na hapa nakumbuka kauli ya ustadhi wangu siku moja alisema, katika kutoa kuna imani mara mbili, kuna imani sahihi na kuna imani ya kishetani. Aweza kuja mtu akawa anakuomba, na toba, unapoomba lazima utoe kama unacho, lakini yule anayekuomba ategemea ni mtu wa aina gani. Wajua kwamba huyu mtu ni mtu mtumiaji wa uraibu, na bila shaka nikimpa atakwenda kutumia uraibu, ukimsaidia kuingiza katika makosa. Na kuna mtu ambaye hana uraibu na hana tabia ya kuomba, si moja ya kuomba, mpe. Min aina wa fima anfaqahu, ametumia kwa njia gani? Kisha tatu Mtume akasema wa an ilmihi madha amila bihi, kuhusiana na elimu yake ameitumia vipi elimu yake. Na katika elimu ziko vitu viwili, kuna elimu ambayo ni elimu ya dharura, lazima kila Muislamu aifahamu. Mfano elimu ya swala, kila Muislamu lazima atambue masala ya swala, si masala ya ustadhi, imamu wala shekhe, Muislamu yoyote, kwa sababu ni elimu ya dharura ambayo kila siku ataka aitumie. Mwenye mali elimu yake ya dharura ni kusoma masala ya zaka, kwa sababu ana nafasi ya kutoa. Maskini hana ulazima kusoma mlango wa zaka, kwa sababu yeye hana cha kutoa. Kwa hiyo elimu ya dharura ni ile elimu ambayo inahitajika kuitumia katika ibada yako ya kila siku. Kisha pili ni elimu ya ziada. Ukisoma, usiposoma, na ukisoma ni faida yako mwenyewe, usiposoma huna madhambi. Sasa ile elimu ambayo wewe ilikuwa ni ya dharura kwako ulisoma? Naam, ulisoma. Sasa baada ya kusoma ulitumia? Swali liko hapa. Usijifakhiri kwa kusoma vitabu vingi. Naona mimi nimesoma kitabu kadhaa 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 kadhaa, nimesoma. Si fahari hiyo, fahari ni kufanya. Je, umefanya? Kisha wa pili ambaye yuko matatani ni yule ambaye kwamba hakusoma. Sasa huyu ambaye amesoma atakuwa katika shida. Je, huyu ambaye hakusoma? Kwa hiyo hapa mnapata picha kwamba Uislamu sio dini ya mama, lazima watu wasome, kwa sababu zimekuja mbili. Aliyesoma ataulizwa, je, alitumia elimu yake? Na ambaye hakusoma, kwa nini hakusoma? Kwa sababu ikiwa hukusoma utafanya kazi gani? Utafanya ibada gani? Ndio yule mmoja akasema, fasadun kabir alimun mutahadith, mfisadi mkubwa sana ni mwanachuoni ambaye amesoma kisawasawa na watu wanamfahamu kwamba huyu ni msomi kisawasawa na hagusiki, ni moto wa kuotea mbali, lakini mutahadith, tabia zake hazieleweki eleweki. Kule kwenye shakashaka ndio humuona sana kuliko kwenye hakika. Wa akbaru minhu, na mkubwa wake zaidi ya kwenye fisadi, jahilun mutaassib, ni mtu ambaye hajui lakini ameshikamana na ibada za fisadi. Hajui anaswali swali vipi, anaswali kama ada, hiyo sio swala. Sasa wa an ilmihi madha amila bihi, Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kuuliza mwili wako, Mwenyezi Mungu alikupa afya, alikupa nguvu, macho. Tuzungumza masala ya mwili ni kuanzia utosi mpaka chini ya unyayo. Kuanzia akili yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikupa akili. Katika wakati wako wa dunia ulitumia vipi akili yako? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikupa macho. Katika wakati ambao uliishi katika dunia, macho yako uliyatumia vipi? Na macho yako yakamalizika kwa ajili ya maasi, ni hatia kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukiangalia katika hadithi hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametaja vitu vinne, lakini vitu vinne hivi, hadithi hii imegawanyika mara mbili. Kuna sualu amun na kuna sualu khas, swali la kiujumla, kisha kuna swali ambalo kwamba ni mahsus kwa jambo fulani. Ukiangalia umri, ukiangalia mwili, ukiangalia ilmu, zote hazipatikani ila kwa wakati, na huu wakati ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutaja mwanzo. Kwa hiyo swali la kwanza ni special kwa wakati, kuonesha kwamba huu wakati ni muhimu sana. Kisha haya matatu akayataja mbali, lakini anaingia kule kule kwenye ile moja. Kwa nini ile moja itokeshe, haya matatu ayaingize katika moja? Ukiangalia katika hadithi ya pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ightanim khamsan qabla khams, patiliza mambo matano kabla ya matano kukufikia. Na haya yote ni maneno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumzia kuhusiana na wakati. Ightanim khamsan, patiliza khamsa, mambo matano, kabla khamsi, kabla ya matano kufikia. Akasema la kwanza, shababaka qabla haramika, upatilize ubarobaro wako kabla hujazeeka. Lilasaf, ukiangalia katika dunia mzima, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, wenye kupeleka dola na wenye kupeleka mambo wengi ni vijana, kwa sababu alhamdulillah akili zao ni changa na damu zao zachemka na wana hamasa ya hali ya juu na wana shauku ya hali ya juu. Lakini cha kushangaza, ule wakati wao, nguvu zao, fikra zao, hamasa zao wanazipeleka pahali ambapo kwamba si. Unaweza kuwa na kitu kweli na amu, lakini namna ya kukitumia ukawa kutumia makosa. Sasa huu barobaro mara nyingi watu wengi hupotoshwa nao, na ni wachache ambao husalimika katika barobaro wao. Yule mmoja akasema, ashababu shubatu majunun, ubarobaro ni kipande katika ulazimu, kwa sababu lazimu si mpaka muone mtu au kwa takataka barabarani au kwa nguo barabarani atukana zimpeleka. Hapana, unaweza kumwona mtu amevaa tai na swala suti, lakini kumbe ana wazimu. Naweza kuwa yule ambaye au takataka hana wazimu, au ni bora kuliko huyo amevaa suti. Sasa ubarobaro upatilize kabla hujazeeka. Upatilize vipi? Ndugu yangu Muislamu, kuna mambo katika Uislamu ambayo huwezi kuyafanya utakapozeeka, na hata ukiangalia katika hadithi za Mtume kuna masala ya fidia, kuna masala ya pension. Mfano kazini ukaritaya, huwa kuna pesa unapewa baada ya kuritaya. Na Uislamu pia ni vile vile, unapokuwa umeshikamana ibada wakati wa barabara wako, utakapokuja kuzeeka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile nafasi ya ubarobaro unatumia anakulipa katika uzee wako. Nitakupa mfano. Umekulia katika kusoma Qur'an maisha yako yote, tokea barabara wako hujawacha kusoma Qur'an, kushukuru ni wajibu wako. Kwa bahati nzuri ukazeeka, ikawa macho hayaoni tena. Sasa huwezi kusoma Qur'an kwa kuwa macho hayaoni, lakini watamani kusoma Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukuandikia thawabu zile ulivyofanya macho yako yalipokuwa mzima. Pengine ulikuwa wafunga Jumatatu na Alhamisi, lakini kwa bahati mbaya umepata maradhi ambayo huruhusiwi kufunga. Sasa ikawa hufungi kwa sababu ya maradhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukuandikia thawabu kila Jumatatu na Alhamisi ufunga. Sasa huu barabara, ndugu yangu Muislamu, una faida kubwa sana. Unapotumia katika mambo yako ya kheri, Ila ubarobaro unaweza kufanya. Kisha pili, sihataka qabla suqmi, patiliza siha yako kabla hujakuwa mgonjwa. Patiliza siha yako kabla hujakuwa mgonjwa. Na hapa katika maradhi kuna maradhi aina mbili. Kuna maradhi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa mtu ya kawaida, na kuna maradhi ambayo mtu hujipatia mwenyewe. Mfano, kijana damu yachemka, kila mwanamke akipita mbele yako wewe unaye, mpaka mwisho amefika pahali kuna ukimwi, unasema bwana, hapana, umejipatia mwenyewe, kwa sababu tahadhari ulipewa. Na kuna vitu ambavyo vijana hutumia sana kula, wenyewe wasema kwamba vinawapa stimu. Ndugu yangu Muislamu, stimu ya kweli, stimu ya hakika ni ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa ya asili. Ile ya ziada ndiyo ipo, lakini inakuharibia maisha yako, kwa sababu unatumia kitu ambacho si cha asili, kina force. Utakuwa shababu kwa muda fulani, lakini kuna umri ukifika, hata ukatumia nini, itakuwa zile nguvu zimekwisha. Ndugu zangu Waislamu, shabab, kwa hiyo siha yako ni muhimu sana kabla hujakuwa mgonjwa. Kisha tatu, faraghaka qabla shughli, patiliza nafasi yako kabla hujashikwa na kazi, kabla hujakuwa na shughuli. Sasa hii baada ya swala pengine una nafasi ya kupumzika, fanya jambo la kheri ambalo kwamba litafidia utakaposhikwa na shughuli. Lakini huna kazi, watafuta pahali ambapo kwamba hapana maana, unakwenda kufanya kikao ambapo hakina mwelekeo, kupoteza wakati wako. Ndugu yangu Muislamu, sisemi kwamba watu wasikae wakae, lakini katika vile vikao lazima kuwe na maneno ya maana, maneno ya kuongozana, maneno ya kufundishana. Lakini vikao vingi vya sisi mabarobaro ndani yake huwa mara nyingi hakupatikani ila ya kidunia, na huu ni wakati wa kupoteza, ndugu yangu Muislamu. Kisha waghinaka qabla fakri, patiliza utajiri wako unapokuwa nacho kabla hakijapotea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungulia milango ya kheri, riziki, alhamdulillah. Muangalie ambaye yuko chini yako, umpe kabla chako hakijamwagika. Kisha mwisho wa hayataka kabla mautika, na uhai wako upatilize kabla ya mauti. Na mahalu shahidi ni hichi kifungu cha mwisho, hayataka kabla mautika, uhai wako kabla ya kufa kwako. Na uhai hauwezi kuwa ila ndani ya wakati. Uhai hauwezi kuwa ila ndani ya wakati. Ndugu zangu Waislamu, huu wakati ni amana kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta kwa mlango. Ni juu ya kila mwanadamu aweze kuutumia wakati wake vizuri, kwa sababu alhayatu tamdi, uhai unakwenda na maisha yanakwenda, na ule wakati wako ndio umri wako, na umri wako ndio uhai wako. Na kila siku inapopita, kila saa inapopita, ile saa inapunguza kitu katika wakati wako na katika umri wako. Sasa itakapopita, kuna swali itakuja kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyosema, fama min sa'atin tamurru ala ibni adama illa nadima alaiha yawm al-qiyamah, hakuna saa ambayo itampitia mwanadamu iwe amefanya mambo ambayo hayastahiki, ila atakuja kujutia siku ya Kiyama. Kama ningelijua ile lisali moja lile ningefanya kadhaa, kama ningejua ile saa moja ile ningetembea kwenda kumtembelea mgonjwa, kama ningejua ile saa moja ile ningekwenda kufanya kadhaa ya kheri. Kwa sababu wakati, ndugu zangu Waislamu, ni muhimu sana. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim wa ahuthukum ala ta'atihi wa ta'ati rasulihi innahu ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإقرارا بما جاء به البشر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد دين البشر. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم. عباد الله، إن الله يأمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها الناس من برية جنه وإنسه، وقال تعالى ولم يزل قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة الكرام خليفة نبيك على التحقيق سيدنا أبي بكر الصديق، وعن الإمام الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعن ذي النورين جامع سور القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. وارض اللهم عن عمي نبيك خير الناس حمزة والعباس المطهرين من الدنس والأرجاس. وارض اللهم عن سبطي نبيك سيدي شباب أهل الجنة في الجنة. وارض اللهم عن أمهما الزهراء فاطمة البتول، وعن جدتهما خديجة الكبرى، وعن أزواج نبيك المطهرات من الأدناس، وعن صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين. اللهم يا من يعلم سرنا ونجوانا، اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك شيء كثير وأنت عالم بها بصير، فاقضها يا قدير، فاقضها يا قدير، فاقضها يا قدير. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.